Katika roho ya mwanaume, kufanya tendo kunaweza kuwa baraka, kujitakasa au mzigo wa vita vya ndani kabisa. Kuna siri ya maisha ambayo imekuwa ikiangusha wanaume wengi vizazi kwa vizazi, siri ambayo inaficha nguvu za mtu na kuzipoteza taratibu. Nguvu za mwanaume sio tu mwili wake, sio tu mali zake, bali ni hadhi yake, ni heshima yake, ni nuru yake ya rohoni. Na maandiko matakatifu yanaonya tangu zamani kwamba uzinzi unaweza kuondoa nguvu hizo zote mtu alizozaliwa nazo toka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema katika kitabu cha Methali 31 mstari wa 3, usiwape wanawake nguvu zako, wala njia zako kwa hao waliowaharibu wafalme. Maneno haya yana uzito wa kipekee. Hayaelezi tu kuhusu tamaa ya mwili, bali yanafunua roho ya uharibifu. Mwanaume akizama katika uzinzi huanza kupoteza nguvu zake za ndani. Hubaki akionekana jasiri kwa nje, lakini ndani hana tena nguvu ya kiroho, hana tena heshima mbele za watu, na baraka zake huanza kuyeyuka taratibu. Na tena imeandikwa katika Methali kitabu cha 6 mstari wa 25, kwa sababu ya kahaba mtu hutiwa kwenye kipande cha mkate, na mzinzi humwindia nafsi yake iliyo ya thamani. Nafsi yenye thamani, nafsi yenye kusudi, nafsi inayobeba mwanga wa Mungu hupunguzwa hadhi yake hadi kuwa kitu cha thamani ndogo kabisa. Hivyo ndivyo uzinzi ulivyoiba nguvu zako toka mwanzo. Siku zote ukizini na mwanamke huyu, ukizini na mwanamke yule, ukitamani huyu, ukitamani yule, hivyo ndivyo nguvu zako zinavyozidi kupotea taratibu. Kinachopotea ni nguvu yako ya kiroho inayofifishwa taratibu na kunyonywa na adui. Pale mnapofanya mapenzi, hapo ndipo ambako adui hunyonya nguvu yako bila wewe kujijua. Hii ndiyo siri iliyofichwa. Uzinzi hauchukui tu furaha pekee, bali huchukua pia na nguvu zako. Huiba heshima, hubomoa kusudi lako, na mwanaume anayejiachilia kwa tamaa hubaki dhaifu, hubakia kuwa maskini na mnyonge kabisa. Lakini mwanaume anayejitunza, anayelinda mwili na nafsi yake, hujivika nguvu za Mungu. Nuru yake hushangaza, heshima yake hubaki, na baraka zake haziwezi kuguswa na adui. Sawa, nimekuelewa vizuri jinsi ulivyosema kuwa kila mwanamke ambaye ulikutana naye hakuwa sahihi katika maisha yako. Lakini kumbuka, kadri unavyozidi kubadilisha wanawake ndivyo pia namna ambavyo nguvu zako zinavyozidi kupotea pale unapokutana nao katika tendo. Kuna siri kubwa inayohusu mwanaume na nguvu zake, siri ambayo wengi hawaitambui, lakini imeandikwa wazi katika neno la Mungu. Nguvu za mwanaume si mwili peke yake, nguvu zake ni nyota yake, ni kibali chake, ni heshima na baraka ambazo Mungu ameweka juu yake. Lakini pale mwanaume anapojiachilia na kuanguka kwa tamaa na uzinzi, ndipo nyota yake huanza kufifia na kibali chake huibiwa bila yeye kujua. Biblia inasema katika Methali 31:3, usiwape wanawake nguvu zako, wala njia zako kwa hao walioharibu wafalme. Hapa neno inaonyesha siri ya kung'olewa kwa nguvu za mwanaume anapofanya mapenzi nje ya agano takatifu. Si mwili tu unaojihusisha, bali pia rohoni kuna kitu kikubwa kinachoibiwa pasipo mwanaume kujua. Nyota yake hupotea, nyota yake hupotea. Kibali chake kinachomfanya asimame mbele za watu na kufanikiwa katika mambo ya kila kitu huondolewa taratibu. Imeandikwa tena katika Methali kitabu cha 6 mstari wa 26, kwa sababu ya kahaba mtu hutiwa kwenye kipande cha mkate, na mzinzi humwindia nafsi yake iliyo ya thamani. Nafsi iliyo ya thamani ni nyota yako, ni mwanga wako, ni utambulisho wako wa kipekee Mungu aliokuwekea ndani katika hii dunia. Lakini kwa uzinzi, nafsi hiyo inawindwa na inatekwa. Wanaojua thamani ya nyota yako watakuwinda kwa uzinzi. Watatuma mwanamke aliye mzuri na mrembo kwa matamanio yako, na ndipo hapo ndipo utakapopoteza kibali chako, mwanga wako na utambulisho wako, identity yako, ID inayokutambulisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Hii ndio sababu wanaume wengi huanza maisha wakiwa na nguvu, wakiwa na ndoto na kibali, lakini baada ya tamaa kuwashinda hujikuta wakipoteza kila kitu katika maisha yao. Heshima yake inafutika, kibali cha watu kinatoweka, nguvu za kiroho hubakia kuwa tupu. Hebu mtazame Samsoni. Alikuwa safi, nguvu zake zilitetemesha mataifa, lakini moyo wake ulipoanguka kwa mwanamke Delila, nyota yake ilikatwa, kibali chake kikapotea na hatima yake ikawa imefungwa. Hivyo Samsoni akawa amefeli katika mpango wa Mungu. Ni kwa sababu mwanamke, kwa tamaa za mapenzi na uzinzi. Hivyo ndivyo Samsoni alivyoanguka. Ikiwa Samsoni alivyoanguka kwa ajili ya uzinzi, raha ya muda mfupi na wizi wa nyota na kuibiwa kibali na kufutwa hadhi katika dunia hii, je, wewe ambaye sio Samsoni, wewe ambaye ni mwanamume wa leo, kibali chako kinapofutwa, nini hutokea kwako? Utatafuta fedha, haitoka mifukoni mwako. Utatafuta kipande cha mkate kwa ajili ya familia, lakini hakitokushibisha. Hawatoshiba watoto wako.
Fedha utaweka mifukoni, lakini itakuwa kama mifuko imetoboka, itadondoka, itapotea. Ni kwa sababu unaendekeza uzinzi. Ni kwa sababu nyota ya mwanaume haipaswi kuibiwa na tamaa. Kibali chake hufutwa na uzinzi, nguvu zake hazina budi kulindwa kwa utakatifu. Sikiliza, mwanaume akisimama imara, heshima yake hubakia. Akijitunza, baraka zake huongezeka, njia zake hubaki kuwa salama mbele za Mungu, na mwanga wake huangaza bila kuzima. Jitunze leo. Si kila mwanamke utakayemtamani, utakayempenda, utatakiwa kuzini naye. Wengine waache wabakie kwa marafiki zako na washauri tu katika maisha yako, lakini si kila mwanamke awe mzinifu wako. Itunze heshima yako. Subscribe channel hii, hakikisha una like video, sambaza mwanga wa Kristo kwa kushare video hii na andika chochote kile kwenye comment kuhusu mistari inayokupa nguvu kila unapokumbuka mambo ya nyota, kibali chako na heshima yako.